Mtazamaji wa M04 TV, karibu tena kwa wakati mwingine ambao unaungana nasi kutoka katika maeneo ya Tena Estate katika mgahawa mmoja ambao unajulikana kama The Haven Food Court, maeneo ya Umoja tu. Leo hii nimeweza kutembea mahali hapa ama katika mgahawa huu kuweza kujumuika na mgeni wetu ambaye atakuwa anatueleza kwamba anahusiana na nini katika mada kuu ambayo tunazungumzia masuala ya vijana. Vijana wajitume kazini, vijana wapige kazi, vijana wapambane kwa ajili ya kujenga taifa na kutoza ushuru ili kuweza kusimamisha taifa la kesho. Ungana nami na kama hauja subscribe, kumbuka kwamba M04 TV is your passport to adventure. Consider subscribing na share, karibisha rafiki yako pia awe mwanafamilia. Karibu.
Mimi nafahamika kama Nelson Mandela Keta. Mi natoka huko Homa Bay County, Mvita Sub County, Wando Village. Huku Nairobi mimi ni mfanyabiashara na mimi najituma. I think I believe in self reliance. Yeah. So sahii katika mada yetu ya leo tunaona changamoto mingi sana kwa katika haswa kama sisi katikati yetu kama vijana tuko na lot of things na it's only that we are concentrating on the wrong energy. Like for example, unaweza pata mtu anajituma na kuna mtu mwingine pia haezi jituma na bado ilhali bado anataka kukua kwenye ile jukwaa la wasanii, like anataka kuonekana kwa platforms ambapo like anataka kujilinganisha na watu wenye wao washajiweza. So like for example, unapata sasa mtu ako kwa social media. Social media is not bad, social media is good, but imekuwa like a fake mirror to the society. So a lot of society sahi is like people are embracing wrong things. Yeah.
Ukiweza kuzungumzia kwamba labda people are investing in wrong things, zungumzia labda kwamba kuna wale celebrities ama watu mashuhuri ambao labda wanaishi fake life ili kuweza kupeana influence kwa wale vijana ambao wanajaribu kujituma. Unaweza zungumzia kwamba swala hili limeweza kuonekana juzi hata mtu mashuhuri ama labda baadhi ikiwemo Azziad Nasenya aliweza kujitokeza juzi na kusema kwamba labda hana pesa, lakini kwa sababu hapo nyuma watu wanajua kwamba huyu mtu ambaye tunamfuatilia anaishi real life. Unaweza zungumzia kwamba effects zile ambazo zinatokana ama madhara ni yepi ya wale watu ambao wanaishi fake life ili kuinfluence the next generation?
Okay, kitu huwa inachangia hii kitu kwanza, first of all, kwa lugha ya kimombo inaitwa opulence. Yeah, like living in dreams. You are living big in dreams, but in the real life hauna time. Like for example, unapata kama mtu kama Azziad Nasenya. Azziad ni mtu mwenye amejulikana kama mtu mwenye huwa ukimuona hivi hata wewe unaweza kuwa unamuomba kazi, na kumbe kulingana sasa ukiingia hiyo maisha yake ya kwa kina kabisa zaidi, unapata yenyewe kumbe ile kitu haikuwa na kitu inachangua hii kitu kabisa kabisa inaitwa pressure, yeah, among the youths is like watu watakujudge kiasi gani, na wewe pia ushawapea hiyo platform ya kuishi katika hiyo maisha ya fake life. Yeah, sasa sisi vijana tunafaa tukue, just be you, be real. Whatever you are, whatever you are doing, just put more effort, put more energy, na Mungu atakubariki zaidi zaidi na tena na tena.
Kenya katiba imeweza kutupatia nafasi ya kuwa na ule uhuru wa kuweza kuzungumza kwamba there's freedom of speech, na hiyo freedom of speech imefika social media. Sasa unapata kwamba vijana ambao labda wameweza kufanikiwa kusoma wanachukua picha za watu ambao ni mashuhuri na kuweza kuweka katika majeneza. Unaweza zungumzia kwamba labda inatokana na kutafuta fame, kwamba labda mtu apate ile fame ameshikwa, ama labda unazungumzia vipi?
Mimi kwa utazamo wangu mimi nasema kwamba hiyo ni kukosa adabu, na tena kitu yenye inachangia kukosa adabu ni kama for example sisi wakati wangu mimi nilikuwa naenda shule, ina depend na foundation where how you've been brought up and wazazi. Mimi kama wakati wangu, wakati sasa tulikuwa tunaenda shule, hata kukipatana na mtu mkubwa, mtu mzima hivi, heshima unaweza mpea mpaka yeni ili sasa ile makosa isifanyike wapi, isikue hapo. Na alafu kitu ya kwanza katika kabisa inachangia hii kitu ni vijana hawana kazi, they are so idle, wamesoma, wako na kila kitu, whatever it takes. So unaona mtu is like badala umpe hiyo platform, na we kama kijana, respect is a two-way traffic. Na remember, Kando na hao watu ama celebrities ambapo sasa wewe mwenyewe kwa mwenyewe unawaweka kwenye jeneza, remember they also have their own families na wanakuanga na kitu inaitwa feelings. Mimi sahii ukiniweka kwenye jeneza, bro, mimi siwezi kukudanganya, nitakutafuta na nikikutafuta lazima sasa you love to feel the wrath because ili sasa ikomeshe na hii kitu sasa inaweza kuwa aje. Tunafaa sisi kama wenye wale ambao Mungu ametujalia sisi, tunafaa tulete hawa watoto wetu katika mazingira yale bora zaidi, tuwaonyeshe yale ambao si hawafai kufanya na vitu zenye wanafaa kufanya. Yes, so I think charity begins at home. Yes.
Kando na kuweza kuona kwamba wale watu ambao wanaishi maisha ambao ni ya kifahari wanaweza kupatiana influence kwa ile generation ambayo inakuja, unapata kwamba kukuwa na ile freedom, unapata kwamba kuna wengine wanaingia mitandaoni wanaitumia vibaya, kama labda tuseme msanii ameweza kuachia labda picha yake kule online, let's say kama ni Facebook, unapata kwamba kuna matusi inaendelea pale. What do you think like inaweza fanyika ama labda in parenthood dimension inaweza fanyika ili kucurb the rate of which maybe kunakuwa na vulgar language katika mitandao yetu?
Mtandaoni kuna kitu I think kuna wale ambao wanashughulikia hiyo maswala na mtandao kuna watu wengine huwa wanatoa riziki zao kutoka mtandaoni. So mtandaoni ina depend wewe mwenyewe kwa mwenyewe unataka ni nini, unataka kutafuta kwa njia ya kupitia hiyo njia ya badala ya kupita hiyo mtandao. So mtandao imekuwa ikikuza watu wengi sana, na kuna watu wengine huwa katika jamii yetu sahii we believe on wrong things ili for fame, na fame ya saa hii haiwezi last, na ukitafuta fame in the right way ita last. Like for example, how many successful people you know around wenye wako hata kwa social media?
Wengi sana.
And they made it in life to start with. Kabla mtu kama Chris Kirubi for example, huyo mtu kabla akufe ulikuwa unamjua kama nani?
Fanya biashara tu.
Mfanyabiashara, na yeye alikuwa amejijenga kiasi gani? So you see, mtu kama SK Macharia, you'll never find that guy on social media, but utapata vitu zake huzungumzia before him. It's like yeye amejitengeneza, be self made bro. Usikue unachukua yale mabaya alafu ukue chombo cha kutumika, then whenever the circumstances, kwa sababu lazima uface the wrath ikikuja wewe mwenyewe kwa mwenyewe na mzozo wako, yeah.
Vijana wameweza kusoma, vijana wameweza kujituma, lakini hawana kazi. Jinsi ambavyo unasema kwamba lazima wafanye bidii, waishi maisha ambayo ni ya kihalali, labda unaweza waambia ni lipi kando na kujihusisha na mitandao?
Vijana wamesoma na wana ajira, so mi naweza sema hivi, hata mimi first of all, when corona came bro, mimi nimekuja Nairobi around 2019 February, nilikuwa nimepata kazi huko kule nini kule Standard Media Groups, na nikafanya hapo like one year, alafu tena nikaenda Nation Media Groups nikafanya tena another one year. Corona came, nikakuwa retrenched. Was it the end of the life? No. Mi nilikuwa nimekuja nikakaa, just think outside the box, nini unaweza fanya? Sahi for example unaweza kuwa uko na 500 bob, chukua njugu karanga, zungusha bro, zungusha, na ukizungusha hiyo 500 bob, at the end of the day uko na 750. 750 tuseme kama uko na long term vision vizuri, unaweza kuwa umeweka katika from January, like sahi tuko January mpaka December, save as little as 300 bob. 300 bob tuko na how many days? 360 something and a quarter days. Chukua tu 300 days, 300 times 300 ina reflect pale bank kama Equity Bank. Ukiendea loan, hiyo loan itakusaidia kiasi gani? Utapiga hatua bro, na tena utakuwa unaajiri watu wengine. Like for example, unaweza pata wewe sahisi unajituma, si umesoma, si uko na kila kitu mpaka you have, okay, in short you have what it takes to be considered in this country, but look it in another different dimension. Let's approach it this way: be self-reliant, be self-made bro. Yeah, that's what I can tell you.
Wewe kama mfanyabiashara unaweza sema kwamba mtandao umekusaidia vipi, kando na labda kuona mambo mengi ambayo yanaendelea kule, labda katika ufanyabiashara wako unaweza sema kwamba mtandao umekusaidia vipi? Kwa sababu yule kijana ambaye labda pia ataanza kuuza njugu, ataanza labda kuuza nguo, ataanza kuuza labda viatu, anaweza utumia vipi kufika mahali ambapo umefika?
Mimi mtandao imenisaidia. Mtandao imenisaidia na kupata more Clients, kuuza vitu zangu. Na mimi kama for example mimi ni mfanyi biashara kama gasi, niko na gasi, niko na Airbnb zina run at the same time na naweka mtandaoni hapo, so watu wana referrals napata, unaelewa? So we pia just start from where you are, sababu wanasemanga thousand miles start with just a single step. So whatever you have at hand, that is what God will bless. So usijaribu alafu there is this notion like I have got so many ideas that the only thing that I'm now lacking in my life is capital. Give that person capital. Yes. Like for example, ulikuwa unataka amount gani? Which amount? I mean, nataka 5000. Mpe 5000. Right now tuko Haven Food Court. Unapata 5000. Asha kunywa juice bro. Amebakisha ngapi? So ile kitu ilikuwa ni 5000. Will you make it? No. So first of all, be you, be real and be focused. Be optimistic. Things will come out.
Kwa wale vijana ambao labda hawajawezeshewa kuweza kupata maarifa ya kufanya biashara, ya kuweza kujituma katika njia mbalimbali, labda hawa pia kimasomo hawajaenda sana, labda wamefika kidato cha nne na wanatafuta labda ile njia na namna ya kuweza kujipata kupitia talanta pia, labda neno moja tu kabla tujasonga.
Neno moja kwa watu kama hao, tia tu bidii, sababu even the Bible encourages like the buried talents are so many than even the living talents. So wewe fanya kitu yenye ulikuwa unafanya kama bado nguvu ipo, sababu hiyo we've seen a lot of people, talent feeds people by the way. Watu, to some extent I may even say that talent beats experience. Yeah. So ukiwa na talanta, the other time I was with Omanyala at Karen, alikuwa nimeona yenyewe kumbe ni mimi ndio sasa sijajituma vizuri venye inafaa. So what is impossible for God, for man is possible for God. Yeah.
Ukiweza kuangalia labda tukisonga mbele tu, kwa wale vijana, kwa mtindo wa kileo kwamba vijana wanajiita Gen Z, ukiweza kuangalia hata mziki ambao tuna consume mziki tofauti sana, labda unaweza tofautisha vipi mziki wa millennial na mziki wa Gen Z, tofauti iliyopo kabla?
Hiyo sasa inaweza sema kitu tena imechangia hiyo kitu ni foundation. Where did the rain start beating us? A moment we removed cane from our institutions, that was it. Kila kitu ilikuwa imeenda AY bro.
Tulitupa maadili.
Tulitupa maadili. Sababu gani? Hata kuna msemo unasema spare the rod, spoil the child. So saa hii society inakuza vitu zenye hazifai. Yeah, the society is embracing nasty things zenye hata hazifai hata kunini, like for serikali. Unapata mtu ameangusha ngoma ingine na hiyo ngoma ndio sasa ita trend. Sababu kulingana na generation yenye iko saa hii, hiyo ita trend like mapangale. Na mapangale even in some years to come. Sasa mjukuu wako atakuwa anakuambia we daddy, wewe ulikuwa ama guka, wewe ulikuwa mwanamuziki. Sasa acha tukuwekee hii wakati mapangale itakuwa inakusaidia na nini. Na wakati kama like in old ages kulikuwa na kitu inaitwa maestros, yani kama mtu kama for example mimi natoka Luo, jamii ya Luo, tunakuanga na mtu kama Okach Bigi, like Musa Juma Dio Musiana among others na Omondi Tony, Otieno Small.
Musa Juma.
Sahi hata ukiweka hata kanda zao bro, ni kama ilitoka juzi. The message is still intact as compared to this generation. So we are the last generation. We need to be very much careful. Yes.
So ukiweza kuangalia kwamba mziki ambao unachezwa kileo, mziki wanaita Arbantone, wanaita labda mziki ya kileo, unaweza sema kwamba umechangia kuweza kupoteza maadili ya vijana katika jamii au vijana wanakuwa?
Okay. To some extent pia imesaidia jamii na tena imepotoza jamii. Imesaidia jamii kwa gani? Kupitisha ujumbe ili sasa kumobilize. Yeah. Na tena imepoteza jamii kufanya nini? Kila mtu anataka kukuza tu like mimi sasa naweza sema mimi nataka kukua tu kama fulani fulani, na huyu fulani fulani ametoa ngoma yenye iko uchi bro, iko uchi kwa mtandaoni. So mimi nataka kukua mtu kama huo. Alafu sasa hii tena kitu inaita social media imefanya like hata ukienda shule, hata kuna mtu anasema hadi mpaka degree is just a piece of paper.
Kuna ChatGPT.
Kuna unaelewa, it is a movement, it's a movement. So unaona vitu kama hizo, mtu akiona hivi unaona nyewe kwani mimi natafanya nini hapa shule? Unatoroka, unasema let me go and move it. A moment umetoroka, sasa ndio sasa una face the real world. Yeah. So depression inakuja na kuchapa. A lot of people are rotting here bro, nini hapa rehabilitation centers because of such kind of things. You have your energy.
Don't be do, hakuna mtu atakuchapa, "I want you to be like so and so." No. Like scientifically, brain stops growing at 20. Beyond 20, achana na huo mtu, mwezani nayo. Yes. Yeah.
Nani wa kulaumiwa kati ya serikali na wazazi, ama labda malezi ambao vijana wa kileo wanalelewa? Kwa sababu unapata kwamba vijana wametoka katika mazingira ambayo hawaambiwi labda ile kupewa motisha kujituma zaidi. So unahisi kwamba ni nani wa kulaumiwa kati ya serikali na wazazi, au wote wawili walipoteza mwelekeo?
Wazazi kwanza, sababu before government you are the parent. Uko na mtoto wako. Mimi ni mfanyi biashara, ni tufanye tuseme for example, niko na mtoto wangu na huyu mtoto wangu ashafika umri ya kujitegemea. Mimi nitamwambia sawa, cheki katika hii kitu, hii biashara yangu, this what na expect, na hii ndio kitu inaingia, na kama ni 20,000, hata kama kuna loan, ambia anza kuonyesha huu mtu jinsi ya kujitegemea mapema. Mwambie hii 5000 tunalipa loan, hii 5000 ni yako, hii 10,000 tunakula na mama yako, unaelewa? So yeye in that, hata kama kuna loan, yeye wewe ukikufa ama ukizeeka, sasa nguvu haiko, huyu mtoi sasa, kwa sababu ulikuwa umemuintroduce from day one, atakuwa anatekeleza yale yenye inatakana atekeleze, hata kama hauko, in your absence, bro. Ndio maana unapata watu wengi wameacha mali, wanamiliki mali mingi zaidi, na a moment wamekufa hivi, a moment ama nguvu imeisha, hiyo kitu inauzwa. Sababu gani? Au kumwonyesha jinsi ya kujitegemea at a very early age. Yeah. So first of all, I can't blame government on that. Mzazi.
Serikali iko sawa, imefanya mambo yake.
Serikali iko sawa, imefanya mambo yake. So sisi ndo tena sisi ndo tunapea serikali platform. Yeah, sababu ni kama mapasta for example, I'm not siingililie makanisani, but this is what is happening in the society. Sahii ukipata platform ya kanisa sahii wana dwell sana on prosperity, na prosperity itatoka wapi? Enda ujifanyie hiyo nguvu, ujifanyie hiyo kazi yako, ndio sasa Mungu atakubariki kutoka kwa hiyo nguvu yako, katika hiyo kazi yako. So sahii like for example, so unaona huku campaign mode, hakuna mtu amewahi hata campaign huko Karen ama Lavington. Campaign inakuanga wapi? Huku Eastland sana sana.
Islam sana sana,
Alafu consultative meetings ama closed door meetings zinafanyikanga wapi? Na watu then so unaona, so sisi ndio sasa huwa tunapea watu platforms.
Leafy suburbs.
Yeah. So get busy, be busy.
Unaposema kwamba labda serikali imeweza kucheza pati yake, juzi tukaona kwamba kulikuwa na mwaliko wa King wa Netherlands ama wa Dutch aje labda kutembea humu nchini. Vijana mitandaoni wakaweza kuandika zile emails, wakaweza kumwambia kwanza, subiri, kuna mambo tunashughulikia kama taifa la Kenya. Unaweza sema kwamba labda serikali pia nayo imejitelekeza kuweza kucurb hiyo gap kati yake na vijana ambao wanatumia mitandao. Kumbuka kwamba hawa vijana wamesoma na wana teknolojia ya kisasa.
Mimi kitu ninasema ni kwamba okay, I'm not one of them. Yeah.
Jitoa.
I'm not one of them. I'm not a civil servant, bro. Like kuna msemo inasema if you're not spending like if you're not getting like earning like them, do not like them.
Don't spend like them.
Sababu unaweza kuwa una spend capital na mwingine ana spend profit. So mimi kama kwa niaba ya serikali mimi hapo siko. Hapo siko, bro.
Labda tukisonga tu kwa haraka utaweza kuona kwamba ukiangalia uzao ambao ulikuwa ni wa millennials ama uzao wa kitambo na sasa hivi vijana wameweza kupata uhuru mwingi sana, na unapata kwamba hawaogopi hata kifo. Labda unaweza zungumzia vipi kule kuchacharuka na kuona kwamba vijana wana sheria zote mikononi, ukiweza kulinganisha na kizazi cha millennial?
Oh, kizazi cha millennial sisi tulikuwa na respect, bro. Na sahii hiki kizazi yenye ziko ni Gen Z. Ah, hapana. Hawa watu wamesoma na hawa watu hawaogopi sababu yani it is a mixture of all kind of things. Kuna drugs ndani, kuna masomo ndani, na tena kuna enough energy, a lot, yani a lot is happening there. So hii jamii hapana. Wakisema in fact not even Gen Z. There is a worse generation inakuja, inajiita Gen Alpha. That is a generation to watch, bro. That's a generation to watch. I can tell you for free. That's a generation to watch. Yeah.
Tukiwa katika mtaa jiji kuu la Nairobi, wewe unahisi kama labda ungekuwa gavana wa eneo hili ungeweza kufanya nini kuweza kupunguza vile visa vya uhalifu katika miji na vitongoji vya Nairobi?
First of all, kama tuseme as a leader, me I'll be general. In Africa hatujaipata leader. Sisi tuko na politicians. Na politician self interest first. Yeah, then your interest. Ndio maana mimi nasema wewe kama mtu, kabla ungoje mtu akupee kazi, jitume. Sababu gani? Why are we having this, like mimi ni mtu mmoja na kuwa represented na kuwa even overrepresented na bado sioni hata hizo nini hizo, sioni hata hizo maendeleo. Sababu why do we spend much taxes on creating much ministries like Ministry of Education, Ministry of Roads and Transport, then thereafter bado tunasubiri MP akuja tujenge barabara ama MCA? Huoni tumepotoza? Sasa mbona tusi disband hiyo nini in fact we are supposed even to those bodies, systems should be disbanded, like ministries ziende nyumbani, alafu tupate sasa so politicians wafanye hizo vitu. Yes, sababu we are overburdening Kenyans anyway. So mimi I think governor, maybe I'm past that. Let me be the president so that I can tackle my policies the same, yani on my own.
Okay. Back to social aspect of life. Ukiweza kuangalia kwamba kitambo vijana wangeweza kuoa, familia iweze kusimama, unaona kwamba familia inaanza ikiwa chini. Siku hizi mitaani vijana hawataki ndoa, vijana hawataki hata mahusiano. Kuna wale ambao labda wamechukua mkondo tofauti wa kuweza kufanya njia ya usagaji. Unaweza zungumzia kwamba hapo pia tutalaumu serikali kwa vijana kukosa kazi, ama labda tutalaumu jamii, kwa sababu unapata kwamba kitambo ndoa zingesimama, leo hii ndoa zinasimama mtu akiwa na miaka 40 na
Oh, sana sana hiyo hashua ni kitu inachangia hiyo kitu ni life, bro. Life is quite hard. Na sahi for example wewe nakuona hivi after this show nakuona hivi napata it's like naona huyu jamaa ame make it in life, hata mimi pia lazima ni make it in life, na sijui ni nini iko behind it. Yeah. So unapata like hapo tunalaumu jamii, sababu wewe kama jamii kutoka kitambo wazazi wangechukua watoto wao, wewe ushaondoka, umeondoka, wewe enda, ukirudi kuja na valid reason. Na siku hizi ni kama do. Yeah. So wewe ukienda huko ni nini unaleta in return katika mezani, yani ni nini unaleta wewe? Sasa umeenda huko, hey mom, niko hivi na hivi na hivi, rudi, anarudi. So unaona hapo tena tumelegea kamba kiasi.
Kutosimama kwa hizi ndoa, kutosimama katika labda mahusiano kwa vijana ambao ni wa kileo, unahisi kwamba labda the society is going to face a big threat hapo mbele, kwa sababu hatutakuwa na society ambayo imesimama, kutakuwa na labda wazazi ambao wanalea watoto peke yao, kama ni baba kama ni mama, ama tutakuwa sawa ndo kwa sababu ndo mtindo mpya?
Siku hii mahali penye tunaelekea, we are heading at a very wrong direction. Yeah, a very wrong direction, and we should fear ourselves as a community ama jamii, sababu unaona venye sahi, yani we are living like we don't care, we don't care at all. I don't care, everyone for himself, God for us all.
Civilization.
Civilization, alafu political balkanization, yeah, based. Haikwangi hivyo bro, haikwangi hivyo. So I think tunafaa let us tighten our belt, let us tighten our belt. Yes.
Kwa unahisi kwamba tutakuwa na kizazi hapo mbele ama kutokuwa kwa ndoa kwa siku ya leo threat?
Maybe tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu sababu ndoa mingi sana sahi. Sahi hata unapata mtu a moment umeleta hii on table like I want to marry you, it will be the end of the talk, the discussion. Mimi I'm out of it. Yeah. Sababu pengine mimi I'm serious. The other opponent is not serious. Kumbe yeye alikuwa anakuja. Sasa siku hizi kitu yenye imechangia hii kitu kabisa kabisa ni materialism. Watu wana value materials than the real thing on the ground. Yes. Yeah.
Umesema awali tukianza kwamba labda wewe unajihusisha na wanabiashara na pia labda Airbnb. Unahisi kwamba kitambo kijana angepata msichana amwambie kwamba nikupeleke nyumbani uende uone wazazi, lakini siku hizi hafla mingi zinaishia katika majengo ya Airbnb. Labda unapitia changamoto kama hizo ama vipi?
Mimi katika BNB zangu mimi, okay, si tumeshikana, yeah, na muungano na policy ni moja, we don't host two people, yeah.
Muungano.
Ni foreigners na ni moja moja kwa room. Alafu sasa kabla utoke, kabla ucheck out, passport zako lazima security ikuwe nayo, na after checking in, after checking out ndio sasa utakuwa unakabidhiwa stakabadhi zako. Yes.
Labda tukimalizia tu, manake naona director anasema muda unasongea songea, sijui labda unaweza sema ni kipi chanzo cha kuona kwamba vifo katika siku ambazo tunaishi za kileo ni vingi sana ukiweza kulinganisha na siku za kitambo, kwamba siku hizi kuna premature death na vijana hawajali, labda itatokea labda uhalifu, utatokea ajali. Unaweza sema kwamba tofauti ama changamoto ni gani kuweza kuona kwamba kitambo mtu angezeeka ndo afe, leo hii kijana anazaliwa kwa sababu labda ya kukosa kazi, ya kuweza kupitia changamoto za kimaisha, anajiingiza katika uhalifu, anaweza kuaga. Unaweza sema kwamba tofauti iliyoko ni ipi na what is the remedy?
Aha, opulence. Opulence is the genesis of all of these things. Sababu unapata mtu mama mzee ako, but sasa yeye pia ujui hata amepata hizo mali zake aje. Wewe pia umeenda hapo, a very energetic man, umewekwa. So you expect somebody to pump all her energy and money on you and then expect nothing in return. Kifo, bro. Kifo. Ishara ya dhambi ni mauti. Yes.
Labda tu neno moja kwa yule kijana ambaye yuko pale nje anajituma, neno moja tu kwa yule kijana ambaye labda hana namna ya kuweza kuanza maisha, ameweza kumaliza kidato cha nne, labda anapambana katika biashara zake na anaona kwamba hazisongi, labda neno moja tu kwake ilikiwa ni wosia kwa kutoka kwako, alafu labda kama mtandaoni unapatikana wakufuatilia kupate wapi, ila wosia kwanza,
Mimi naweza, I can advise young generation, please put more effort. We are the next family and a lot of people depend on us, depending on us. Sababu mimi huwa nahuzunika sana nikiona mama mmoja ama mzazi mmoja alikuwa ako na watoto kama saba na yeye alikuwa anaishi njaa ili sasa hao watu wakuwe na maisha mazuri, then thereafter these seven people cannot even take good care of one person ama two people. So mimi kwa hiyo naambia tu vijana tu, yeah, let's just go back to where we came from. Tradition, bro, tradition is the paramount, then the love of God. Ukilelewa katika Ukristo, there is nothing you can fear. So mi naweza kuwa sasa mimi naweza sema mi niko tu kwa Facebook tu, yeah, siko kwa nini zingine.
labda majina unaojiita kule.
Keta Nelson Mandela Facebook, yeah.
Mtazamaji wa M04 TV, nasema kwamba lisilobudi hubidi, ama kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Natia tamati na kukumbusha kwamba kama hauja subscribe katika M04 TV, fanya hima uweze kupatikana kama mwanafamilia M04 TV, kwa sababu this is your passport to adventure, na ni chaneli ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Nyuma ya kamera amezidi kuwa kijana mmoja anaitwa Guarana kwa jina la kimatani. Hadi wakati ujao, nasema asante.